Dakika ni 4 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na sasa tugeukie katika vichwa vya habari ambavyo vina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Yes, ni headline tu za michezo ambazo zinaonekana kuvuta attention, kuvutia watu wengi Jumatatu ya leo Agasti 10 kwa mwaka huu hapa 2026 kwa Tanzania na pale barani Ulaya. Tukianza na klabu ya Simba na Yanga. Ngao ya jamii yazidi kutawala vichwa vya habari, yazidi kutawala headlines. Mchezo huo umepangwa kufanyika Agasti 12 kwa mwaka 2026, hivyo maandalizi na presha kabla ya Kariakoo Derby vinaendelea kupanda. Nadhani bwana jana baada ya kuna mtu jana ameniambia baada ya Yanga kufungwa lile bao la pili, anasema yani afadhali, maana pressure niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Yani kwanza kila kipindi cha kwanza tu ndani ya zile dakika chache Shalulile alivyofunga bao nikasema kwisha sisi. Nikasema jamani. Kichwa kingine kinacho trend huko kwenye mitandao ya kijamii kinasema kwamba Yanga, Simba na Azam wakisaka nafasi ya kutawala msimu mpya. Maandalizi ya msimu wa mwaka 2026 2027 yanaendelea huku timu hizo zikijipanga kwa mashindano ya ndani CAF. Yanga na Simba kuwakilisha Tanzania CAF Champions League. Yanga na Simba watashiriki Champions League huku Azam FC na Singida Black Stars wakiingia CAF Confederation Cup. Yes, ni baadhi ya vichwa vya habari hivi vinavyo trend huko mitandaoni. Yes. Iskra anasema Yanga bingwa, anasema Yanga raha sana jamani. Haya, hongera Mwaya, anakuambia Yanga raha. Okay, Godfrey anasema kinachoua soka la Tanzania ni wachezaji. Godfrey umenifanya nicheke kabla sijamaliza kusoma ujumbe wako. Anasema hivi, kinachoua soka la Tanzania ni wachezaji. Mchezaji anatoka Yanga anaenda Simba, yeye kwake hii anaona ndicho kinachoua soka la Tanzania. Amejibu swali letu la pale YouTube ambalo linauliza kwamba ni kitu gani kinaua zaidi soka la Tanzania? Je, ni fedha? Ni ubora wa wachezaji? Ni uongozi au ni waamuzi? Ni kipi ambacho kinaua soka la Tanzania? Ukiweza kuelezea ni vizuri, na ukiweza kupiga kura ni vizuri vile vile. Yes, tuangalie kichwa kingine ambacho kina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na Simba na Singida Black Stars kwenye CECAFA Kagame Cup. Mashindano ya kikanda yameendelea kuwa sehemu ya maandalizi muhimu kwa klabu za Tanzania kuelekea katika msimu mpya, na Tanzania ikiendelea kujenga nguvu kwenye michezo. Mafanikio ya hivi karibuni katika soka la michezo na mengine yaendelea kupewa uzito kwenye vyombo vya habari vya ndani. Ni baadhi tu ya vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito huko kwenye mitandao ya kijamii. Na tukigeukia pale barani Ulaya, Arsenal yaanza kupewa spotlight kubwa kabla ya Premier League kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Arsenal inaingia msimu ikiwa na matarajio makubwa ya kutetea ubingwa baada ya kuvunja ukame wa miaka 22 msimu uliopita. Transfer window, vita bado vinaendelea. Vilabu vya Ulaya bado vinahangaika kukamilisha usajili kabla ya dirisha kufungwa. Premier League ina deadline ya Septemba mosi mwaka 2026. PSG yamrudisha Lucas Digne Paris. PSG imemsajili tena beki wa Ufaransa Lucas Digne kutoka Aston Villa kwa mkataba wa miaka 3. Na Barcelona yaendelea kufanya usajili mkubwa. Miongoni mwa usajili unaoripotiwa ni Anthony Gordon kutoka Newcastle kwa euro milioni 80.
na Karim Adeyemi kutoka Dortmund kwa euro milioni 22, ukionyesha ukubwa wa dirisha hili. Na Premier League iko ukingoni kuanza msimu wa mwaka 2026 2027. Unatarajia kuanza Agasti 22, huku mashabiki wakifuatilia kwa karibu usajili na maandalizi ya timu. Yes, ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito pale barani Ulaya. GSM wa Katoro anasema Yanga bingwa. Haya sasa, hongereni sana bwana, Yanga bingwa. Haya, nikiwa navuta pumzi kidogo na wewe ukiwa unapata tangazo, utulie hapo hapo. Nitaendelea sasa na nitageukia katika ule upande wa uchambuzi wa mechi. Tuangalie walichokifanya Simba na Yanga. Wageni wamewaalika wao, ni katika siku yao, lakini bado wakapigwa.
Kila sauti ina thamani. Karibu Tanganyika Productions. Sisi ni wataalam wa audio recording, mixing and mastering services na matangazo aina zote. Tunakupa sauti safi, nzito na ya kiwango cha juu. Tanganyika Productions, forward ever. Forward ever. Tanganyika Productions.
Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. Asante kwa kuendelea kuwa nami hapo YouTube. Utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Kama huja subscribe fanya hivyo. Na kukumbusha tu ili usipitwe na habari yoyote ya michezo tunayokusogezea hapa. Na swali la leo linauliza kwamba ni kitu gani kinaua zaidi soka la Tanzania? Je, ni fedha, ni ubora wa wachezaji, ni uongozi au ni waamuzi? Ukiweza kuelezea itakuwa vizuri zaidi, na vile vile kama unaweza kupiga kura basi unaweza ukapiga kura hapo upande wa YouTube, na mwisho wa kipindi tutapita na majibu kuona wengi wanaamini ni kitu gani ambacho kinaharibu soka la Tanzania. Tugeukie sasa katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Nimekagua taarifa za mechi zote mbili za Agasti 8 na 9 kwa mwaka huu 2026. Hizi zilikuwa mechi za kirafiki za kimataifa zilizochezwa katika uwanja wa Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam, lakini timu zote mbili zina ujumbe kwa maandalizi ya msimu mpya. Yes, tukianza na klabu ya Simba ambayo ilicheza Jumamosi. Yes, Simba Sports Club iliibuka na bao 0. Yani hawakupata bao, ambapo Kenya Polisi FC waliibuka na bao 1 dhidi ya Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026, ambayo ilikuwa ni Simba Day kwa mwaka huu hapa, wakijiandaa katika huu msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Klabu ya Simba ilipoteza mbele ya Kenya Polisi bao 1-0 kwenye Simba Day, na mchezo ulikuwa 0-0 kwa muda mrefu kabla ya Kenya Polisi kupata bao la ushindi kipindi cha mwisho, tena dakika za jioni, yani ile kwamba mnaona hapa mpira ushaisha, watu wanajisahau, lakini ndio muda huo huo dakika za hatari Kenya Polisi wakafanikiwa kufunga bao 1. Kwa tukianza na uchambuzi wa Simba, tatizo kubwa lilikuwa kwenye ukamilishaji, kama ambavyo siku za nyuma hata kabla mechi haijachezwa, tangu Simba wameanza kucheza pale Rwanda kwenye yale mashindano ya CECAFA Kagame Cup na kutokufunga kwa zile mechi mbili, mashabiki walianza kulalamika na kusema kwamba Simba inacheza mchezo mzuri, ina ushambuliaji mzuri, lakini katika kufunga hapo ndio penye tatizo. Kiungo wa kukamilisha, namna ya kumalizia, hapo ndio kwenye ishu. Lakini hili tatizo limeendelea kuonekana hadi sasa, ambapo Simba ilifika kwenye maeneo ya mwisho lakini haikuweza kubadilisha nafasi hizo kuwa bao. Hii ni ishara muhimu kwa kikosi kinachojiandaa kwa msimu wenye ushindani wa ndani na CAF. Kwa hiyo Simba, fanyeni kurekebisha namna hapo, namna ya kumalizia nafasi mnazozipata muweze kumalizia, basi muibuke na mabao. Kwenye safu ya ulinzi, yani ni kama Simba wenyewe wameamua tu kwamba sisi tutajilinda. Sisi tutajilinda, Tutajilinda, lakini katika kujilinda basi mpambane ili muweze kupata mabao. Mashabiki wenyewe wanasema wanataka ushindi. Kuna siku hapa niliuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho kinakufanya uone kwamba mpira ni mzuri au mchezo ni mzuri. Wengi walisema ni mabao. Kwa hiyo mabao yakiwa mengi katika mechi, mashabiki wanaamini kwamba yes, huu mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa wa viwango kwa sababu tumeibuka na ushindi na tumeibuka na mabao mengi. Tukigeukia klabu ya Polisi, Polisi Kenya, klabu hii ilicheza kwa nidhamu. Polisi Kenya haikuhitaji kumiliki mpira muda wote. Mpango wao ulikuwa kuvumilia presha, kulinda eneo lao na kusubiri nafasi. Na vile vile hatimaye wakapata bao la ushindi na kuondoka na matokeo makubwa. Nimepita bwana, nimepita huko mtandaoni nikakutana na mtu ameandika hivi. Amesema msituseme sana Simba, si mnajua kuna ndoa inayoendelea wa Tanzania tunaoa pale Kenya. Kwa hiyo bao alilolipata Polisi Kenya ni zawadi kwa Rais Ruto kwa sababu wale ni wakwe zetu. Kasema jamani, watu wanajua kujitetea. Yani wanakuambia wanasimba wenyewe wanakuambia lile lilikuwa ni bao la zawadi kwa wakwe zao kwa sababu wenyewe wa Tanzania wanaoa pale nchini Kenya. Haya bwana. Kwa tukiangalia pressure kwa kikosi kipya kwa Simba, hii haipaswi kutafsiriwa moja kwa moja kwamba timu haina ubora. Yes, Osman Zanzibar anasema habari za asubuhi Salome, ni njema kabisa. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba haipaswi kutafsiriwa moja kwa moja kwamba timu haina ubora. Mechi za maandalizi hutumika pia kumpa kocha nafasi ya kujaribu mifumo. Kwa hiyo msije mkatamatisha jamani, mkahitimisha mkasema Simba msimu huu hamna kitu. Hapana, bado ni mapema. Kama ni siku ndio kwanza alfajiri, bado mapema sana. Na kwa hiyo kama nilivyosema, mechi za maandalizi zinampa kocha kujaribu mifumo, kujaribu wachezaji na kujaribu combinations mbalimbali. Lakini kushindwa kufunga mbele ya mashabiki kwenye Simba Day kunaifanya matokeo kuwa mazito na uzito wa kisaikolojia. Baadhi ya mashabiki wenyewe wanaona kwamba ni kama mbona kama wanatuvunja moyo kwa sababu wao ndio wamealika hiyo timu lakini bado wameshindwa kuwafunga, tumefungwa tena nyumbani katika viwanja vyetu. Lakini hiyo isiwe kauli ya mwisho, isiwe ya kuhitimisha, bado mapema, kuna mechi nyingi zinakuja mbele. Kwa hiyo kocha yeye mwenyewe atajua kabisa ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuboresha, ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuweka nguvu. Osman Zanzibar anasema vilabu vyetu havipaswi kuleta timu kubwa kwenye Maongo Games, wanatutesa. Okay. Poleni, lakini nadhani hata kama ni kuleta timu kubwa wanajaribu kujipima na wao. Tumefikia wapi tukicheza na timu kubwa? Wanakuambia hivi, katika kujifunza ni vizuri ukajifunza kwa kila mtu. Ni vizuri ukajifunza kwa kila mtu. Yaani kila anayekuja kwenye maisha yako kuna kitu atakufundisha. Yaani sio kwamba akwambia sasa mimi nakufundisha namna ya kuhandle maumivu. Hapana, yani atakavyokuja kwenye maisha yako kuna kitu atakufundisha. Asipokufundisha basi we utajifunza kitu kutoka kwake au yeye atajifunza kitu kutoka kwako. Kwa hiyo wanavyokuwa wanaleta timu na wenyewe wanakuwa wanajipima. Wanaona hii timu labda pengine tunalingana au hii inatuzidi. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza. Wanakuambia jifunze kwa kila mtu, ila zaidi jifunze kwa waliokuzidi. Kila mtu hakikisha unajifunza kitu kutoka kwake. Hata wale ambao unadhani kwamba huyu ataniambia nini, tena hao ndio wazuri wanakupa somo zuri hao. Ila ukitaka kujifunza zaidi jifunze kwa wale waliokuzidi. Tukimwangalia Elvis Rupia, huyu anastahili kutajwa katika mechi ambayo ilichezwa. Ni mshambuliaji wa Kenya. Mshambuliaji wa Kenya. Modestus Swedi anasema Salome, hii radio ipo mkoa gani? Tunapatikana Dodoma, Tanzania, makao makuu ya nchi, capital city of Tanzania. Mshambuliaji wa Kenya Polisi Elvis Rupia Huyu ana historia kubwa katika soka la Kenya. Aliwahi kuvunja rekodi ya ufungaji ya ligi ya Kenya kwa kufunga mabao 27 msimu mmoja akiwa Kenya Polisi. Kwa hiyo somo kwa klabu ya Simba kulingana na mechi ambayo imechezwa Jumamosi ni kwamba Simba inahitaji kuongeza ukali kwenye final third. Kama timu itatawala lakini ikashindwa kufunga, inaweza kuadhibiwa zaidi kwenye mechi za CAF ambako nafasi huwa ni chache. Hili sawa, sikatai kwamba hatuwezi kuhukumu moja kwa moja kwa sababu bado ni mapema. Lakini kwa hii hapa ni kama mechi ya pili au ya tatu Simba hawafungi kabisa, yani magoli. Kwa hiyo hili tatizo linaonekana, yani hata kama ni kubadilisha mbinu au ni kuwapima wachezaji, hii inaonyesha kwamba kabisa mashabiki walivyokuwa wanalalamika kwamba Simba haina umaliziaji mzuri kwenye mpira, wanakosa mabao mengi. Hili inabidi lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Na hao ambao wanapaswa kukaa katika hizo nafasi basi waendelee kupewa mbinu na mazoezi ya kutosha ili waweze kufanya vizuri zaidi. Tutaona Jumatano, tunahesabu masaa. Leo ndio kwanza Jumatatu, kesho Jumanne, kesho kutwa Jumatano dabi inachezwa. Je, Simba watacheza tena zile dakika 90 bila kufunga bao hata moja? Okay, tukigeukia klabu ya Yanga ambayo ilicheza jana, klabu ya Yanga iliyocheza jana. Yes, Yanga walifunga bao moja na Les Aigles du Congo walifunga mabao mawili. Kwa upande mwingine Young Africans ilifungwa bao 2-1 na Les Aigles du Congo kwenye Yanga Day. Mabao ambayo yalifungwa jana kwa dakika ya 28 bao la kwanza lilifungwa na Peter Shalulile kwa penalty. Yes, na kwa hiyo akawa ameipatia Yanga ushindi wa bao moja katika kile kipindi cha kwanza. Watu wakasema toba, toba ya Rabi. Ehe, nikasema jamani, Shalulile walikuwa wanampamba sana huyu jamaa. Tumemzungumzia sana, mimi mwenyewe kwenye vipindi vyangu nimemzungumzia sana. Kwa hiyo jana alivyofunga lile bao, yani likawa la mapema kabisa. Nikasema mambo hadharani. Bao lingine la Kongo hili lilifungwa dakika ya 36 likifungwa na Tony Aigles du Congo, ambapo wakawa sasa wako bao 1-1. Aigles du Congo wakaja wakafunga bao la pili dakika ya 66. Tony huyo huyo ndo alifungia Aigles du Congo mabao 2-1 dhidi ya Yanga. Tukianza sasa kuichambua klabu ya Yanga kwa mechi ambayo ilichezwa jana. Haji huyu nimekuona babangu, karibu sana. Shalulile ameanza kwa ujumbe mzuri. Kabla sijaendelea bwana, jana nimepita sehemu fulani hivi nikakuta yani kuna sehemu moja yani ile sehemu wanafanyia biashara, alafu katika ile biashara hapo kuna makundi mawili, kuna wanaoshabikia Simba na wanaoshabikia Yanga. Sasa kuna dada mmoja akasema yani yeye akimwona shabiki yoyote wa Yanga anamuita Shalulile, alafu akimwona shabiki wa Simba jina linakuwa gumu kidogo, yani anamuita lile jina ambalo Simba walichokifanya pale katika uwanja wa Jangwani. Jamani. Okay, anasema mwanangu nakuona kwenye ubora wako. Ndio baba, mwanao niko hapa napambana. Kwa hiyo Shalulile ameanza kwa ujumbe mzuri. Kufunga kwenye dibuti yake ni jambo chanya. Ameonyesha mwanga mzuri. Alifunga kupitia penalty mapema na uwezo wake wa kuingia kwenye boksi na kuwa sehemu ya mfumo wa ushambuliaji.
Lakini tusifanye hitimisho mapema kwa sababu kinachotakiwa kuangaliwa ni movement yake, chemistry yake na viungo pamoja na uwezo wake wa kufunga open play. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviona, kwa Shalulile. Yes. Tunatakiwa kuona movement yake, chemistry na viungo pamoja na uwezo wake wa kufunga open play. Yanga ilianza vizuri lakini ikapoteza udhibiti. Ilianza vizuri kwa kweli, dakika zile za mwanzoni mpaka unasema wa Yanga leo wataibuka na mabao mengi, lakini guess what? Kilichotokea kimetokea. Baada ya kuongoza bao 1-0, Eagles ilisawazisha dakika ya 36 na baadaye ikapindua matokeo dakika ya 66. Hii inaonyesha kwamba Yanga ilishindwa kulinda advantage yake baada ya kupata bao la kwanza. Yaani Yanga walivyopata bao la kwanza ni kama walijisahau, wakaona mbona tushamaliza huu mchezo, sisi tunauweza. Kumbe mechi ni mechi tu mura, lolote linaweza likatokea. Tukija katika bao la pili, hii ilikuwa ni warning au tunasema ni tahadhari kubwa katika lile bao la pili ambalo Yanga walifungwa. Kurudiwa kwa tatizo la kuruhusu wapinzani kubadilisha mchezo baada ya Yanga kuongoza ni eneo ambalo benchi la ufundi linapaswa kulifanyia kazi. Hello benchi la ufundi la Yanga, are we together? Kurudiwa kwa tatizo la kuruhusu mpinzani kubadilisha mchezo baada ya Yanga kuongoza, eneo hili mnatakiwa mlifanyie kazi. Yanga jamani, mkifunga bao msijisahau nyie tu, endeleeni, ongezeni nguvu. Yani hata kama mmeanza kufunga, ongezeni nguvu, onesheni kwamba kama vile hakuna kilichotokea. Kwa hiyo kocha Manqoba hata baada ya kipigo amesisitiza kuwa anaamini kikosi chake kina uwezo wa kufanya vizuri. Bado anaamini hivyo. Wandi anasema yule shule kagusa mpira mara moja ndani ya dakika 20. Na ndio alifunga sasa, na lile bao ndio limewapa Yanga nguvu, eti yule shule Shalulile jamani. Kuna mtu ameniambia hivi, akaniambia tarehe 12 huyo Shalulile, yani tutacheza mpira, yeye ni Simba. Ananiambia tarehe 12 yani Simba tutacheza mchezo mzuri mpaka huyo Shalulile atakuwa shauri yao. Nyie watu mna maneno sana. Okay, Eagles wameonesha hawakuwa wamekuja kushiriki starehe. Wao walikuja kucheza mpira, sio starehe. Wandi anasema hapana, ni shumileta bwana. Acheni wivu, mwacheni mchezaji jamani, yuko vizuri. Mchezaji kajitahidi mapema kabisa, kawapa Yanga ushindi. Anajitahidi kuprove kwamba maamuzi mlioyafanya ni maamuzi sahihi ya kumsajili yeye, kwamba mlichokifanya ni kitu sahihi na yuko pamoja nanyi mashabiki kwamba hatawaangusha. Kwa hiyo hili ndilo jambo muhimu ambapo Yanga Day ilikuwa ni sherehe kubwa kwa klabu, lakini Eagles du Congo waliingia kama timu yenye nia ya kushindana na walipata bao la kusawazisha na kisha wakatumia momentum kuchukua ushindi wa bao 2-1. Tukiangalia Simba na Yanga, nani ana tatizo kubwa zaidi? Tukianza eneo la matokeo, Simba walifungwa bao 1, Yanga walifunga bao 1-2. Katika eneo la kufunga Simba haikufunga, Yanga Shalulile ndo alifunga. Okay, na tukija katika kulinda bao, Simba Yanga wana tatizo katika kulinda bao kwa sababu tunaona nyavu zao ziliguswa, lakini Simba katika kulinda wamejitahidi, ila ndio hivyo. Response baada ya kufungwa kwa upande wa Simba haikurejea.
na upande wa Yanga haikurejea vile vile, kwa sababu wote walifungwa, wote walipigwa tena wakiwa nyumbani, na wao ndio wamewaalika. Wanakuambia mgeni amekata soda, anataka 700 yake. Ujumbe wa pre-season kwa Simba, ujumbe wa pre-season kwa Simba ni kwamba inahitaji finishing. Wanakuambia tatizo finishing. Ehe, hii kauli nimekuwa nikisikia sana, yani hata ukipita mtandaoni nimekuwa naisoma sana. Kwa hiyo sasa inarudi kwa klabu ya Simba, inahitaji finishing kwenye umaliziaji, na Yanga inahitaji balance. Kitu chanya kwa klabu ya Simba ni kwamba ushindani ulikuwa mkubwa kwa klabu ya Simba, na upande wa Yanga Shalulile ameanza kufunga. Okay, Wandi anasema haya, anasema mtu akifunga anarukaruka kama mpira unaisha upepo. Kwa kuhitimisha katika hichi kipengele cha uchambuzi wa mechi, Simba, tatizo kubwa nililoliona kwa klabu ya Simba ni kwamba niliona ufanisi wa mbele. Timu hii inaweza kucheza vizuri, lakini bila mtu au bila combination inaweza kumaliza nafasi. Utawala wa mchezo hauna maana kubwa. Wanasimba, are we together? Wandia anasema Mkongo alianza kutimua vumbi, Yanga wakapotea. Na kweli alitimua vumbi, maana vumbi la Mkongo. Kwa klabu ya Simba, tatizo kubwa nililoona ni kwamba ni ufanisi wa mbele. Timu inaweza kucheza vizuri, lakini bila mtu au bila combination inayoweza kumaliza nafasi ile ya mwisho, utawala wa mchezo hauna maana kubwa. Kwa hiyo huku anacheza mechi nzuri, lakini pia tunahitaji katika umaliziaji. Na nyie Simba basi mjinyakulie mabao. Tukigeukia klabu ya Yanga, timu kubwa zaidi ni game management. Kuongoza kwa bao 1-0, halafu kuruhusu mpinzani kusawazisha na kugeuza mchezo ni jambo ambalo linahitaji marekebisho kabla ya mechi kubwa za ushindani. Yanga mzingatie hilo. Kulwa Robert anasema vipi timu yako, achana na sisi. Mimi nashabikia Singida Black Stars. Na jambo la kuvutia zaidi katika hii ni kwamba Yanga imepata bao jipya kutoka kwa Shalulile, wakati Simba imeondoka bila bao. Kwa hiyo kama tunatazama tu hizi mechi mbili kama kipimo cha maandalizi ya msimu mpya huu unaoanza, Yanga ina kitu cha kujenga kwenye attack, lakini Simba ina kazi kubwa kwenye finishing. Robert, hautaki ukweli, mna tatizo kwenye finishing, fanyeni kurekebisha hapo, mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo hata hivyo si sahihi kuzipa Simba na Yanga kwa matokeo haya pekee ya hizi mechi za kirafiki, kwa mechi zilizochezwa katika Simba Day na Yanga Day. Lakini kwa sababu mechi zote zilikuwa ni mechi za maandalizi au sherehe kabla ya msimu wa ushindani. Kwa hiyo kocha anaweza akawa ameficha baadhi ya mbinu, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa havijaonekana uwanjani. Kwa hiyo tukihitimisha tutakuwa hatutendi haki. Wacha tusubiri bwana msimu unapoanza, wakishaingia kwenye zile mechi kubwa. At least mechi ya Jumatano basi hapo ndo tuanze kuhukumu, kwa sababu hizi timu kubwa mbili zikikutana, tuangalie aliyesajili ni nani na mambo kama hayo. Ndiyo, na hapa nahitimisha katika kipengele cha uchambuzi.